Bodi ya shirika la ndege nchini ATCL imesema itatumia fursa za uwepo wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3 kuboresha huduma za shirika hilo na kuleta mabadiliko ya kiuchumi nchini kupitia usafiri wa anga. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya ATCL Mhandisi Emmanuel Korosso mara baada ya ziara ya wajumbe wa bodi hiyo ya kutembelea mradi wa ujenzi wa jengo jipya la kupokea abiria katika uwanja huo.
Malengo yetu ya kuja hapa kama board pamoja na management ni kushika fursa hii ya serikali ya kupanua uwanja huu. Uwanja huu unapanuliwa kutoka abiria milioni 2.5 kwa mwaka hadi milioni 6. Abiria hawa watahitaji kuchukuliwa kutoka kwenye viwanja vidogo kuja kwenye hii hapo. Sasa sisi ATC tumekuja hapa hii kuchukua fursa hii, tujipange namna gani tuweze kutoa huduma hiyo, kuhakikisha kwamba tunashika huduma zote za ndani na kuwa na nafasi kubwa katika kutoa usafiri wa kwenda nje ya nchi.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Salim Sangi amesema kuwa kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kuboresha huduma na kupokea idadi kubwa ya wasafiri kwa mwaka.
Tengeneza hub ambapo ndege zinatoka sehemu mbalimbali kuleta abiria ili waweze kuondokea kwenye kiwanja hiki cha Julius Nyerere. Limekuwa ni lengo letu la muda mrefu, na hakuna nchi ambayo inaweza ikatengeneza hub kwa kutumia mashirika ya nje. Kwa hiyo hapo ndio tulikuwa tumekwama, na kila wakati tulikuwa tunaishauri serikali kwamba tulifufue hili shirika ili tuweze kuimarisha kiwanja chetu hiki kiwe ni hub kwa East Africa, ndege zitoke maeneo mbalimbali zichukulia abiria hapa na kwenda sehemu nyingine. Hiyo inaongeza kwanza utalii na mapato kwa nchi. Tuna uhakika sasa wa kufanya kiwanja hiki cha Julius Nyerere kuwa hub, kwa sababu kwanza tayari Terminal 3 inaendelea vizuri na facility za kuweza kuhudumia hizo ndege ambazo zitakuwa zinakuja kuchukulia abiria hapa zipo.
Mradi wa ujenzi wa jengo hilo jipya la kupokelea abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2018. Na